Kabisa.
Asante sana.
Hamna shida, karibu.
Asante.
Jamani. Come in.
Miaka 4, hata wewe hutoki humu ndani.
Yaani ulikuwa umeniacha sijui ni nini.
Hapana, sijakuacha, ni kazi tu.
Kweli? Vipi sasa hali?
Salama tu, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kweli? Sasa nikuletee kinywaji gani?
Chochote tu kitanifaa.
Chochote kile. Hata juice? Aya basi. Beba basi nikusaidie.
As long as no alcohol.
Ah, wewe vipi tena? Umeshaokoka?
Mimi nimeokoka.
Ah, subira basi.
Okay.
Darling, I can see you're enjoying TV, right?
Yeah, I'm watching soccer over there.
That's good.
Ila sitakaa sana.
Kwa nini?
Kuna vitu nataka niende kupanga huko. Na tena kesho naenda kazini.
Kweli? Ila najua wewe umetumwa na Richard.
Hapana, Richard hajanituma, thank you.
Kweli?
Ila today niko off tu, ikabidi nije nikuangalie kidogo.
Sasa mbona umeniacha sana kwa muda mrefu? Vipi?
Sijakuacha, kazi ndio inatubana.
Kweli? Hata mimi nashuhudia hilo kabisa. Because well, Richard sometimes goes every week. And he starts like 7 and finish around 5 p.m. So yeah, I can really tell.
Kweli? Bosi yeye mbona anakuwa na siku 2 akiwa off? Alikwambia kwamba anatumika kila siku?
Yaani unamaanisha 2 days without coming to office?
Yeah. You haven't tell you?
Mbona sijui? No.
Acha nikwambie. Richard yuko na siku 2 yuko off. Na kila siku anamaliza kazi saa 8 mchana, anatoka na Leila. Richard ana mwanamke mwingine.
Shi hapo?
Okay.
Amna. Richard ni wangu. Wala usi hata kidogo. Siwezi kuamini wewe.
Acha nikwambie rafiki yangu.
Please, don't even go any further. Yaani Richard wangu mimi siwezi kaamini kama anaweza kufanya kitendo kama hicho.
Dada, unaishi mwamu Adelaide au?
Mbona sasa ulikuwa hujaniambia toka?
Mimi nidhani unajua kwa sababu wanafanya hadharani, hawafichi na kila mtu pale ofisini kwetu anajua.
Are you sure?
Yeah, I'm very sure. Ila sikukwambia eti mwache Richard. Nilikwambia tu ujue kabla hujafunga naye ndoa. Sikiliza dada, nikwambie. Wanaume wa Kiafrika walipofika hapa Australia wakawa na tamaa za wanawake wa kizungu. Ila hawataki kuwaoa, wanataka kuwa nao tu hapo pembeni kwa sababu tabia zao za kizungu hazipatani na mila na desturi za kwetu. Na kitu kingine, wanahofu kwamba jamii itaona vibaya. My sister, open your eyes and see. I am telling you, Richard yuko na Leila.
Asante sana shoga. Yani mimi nitajua la kufanya. Na bali nashukuru kabisa kwa kuja kuniambia.
Pole sana dada. Mimi nataka nikuache.
Samahani kwa kweli mlango utapita, samahani.
Okay, asante.
Kwa heri.
Bye.
Richard, kwani unifanyia hivi kabisa? Nimekuwa na mwanaume mtulivu, mwenye busara. Sijui kabisa.
Madina, Pawe Augustine, Burundi, Uganda, Connect.
Yambi yambi baby, nazo rukundo samaro.
Yambi, naje ubwo kuntwara gombanza.
Yambi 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 baby, najua mapenzi sio pesa.
Yambi, naje ubwo kuntwara gombanza. Hamya neza ku bwiza bwawe busamaza benshi, ariko ngatangazwa n'ukuntu udakangwa na kashi. Mbwiza ukuri ubigenza ute badari, mbwiza ukuri bikugendera.
Everything is better than.
Hi, sweetie. Eh? Unalia? Mungu wangu we. Honey, Mama Isaac. Mungu wangu. Eh? Niambie, kwa nini unalia? Tell me, kwa nini unalia? Niambie mama, kwa nini unalia? Kuna shida gani? Eh? Mungu wangu. Tell me, what's the problem? Why are you crying? Usinichanganye akili yangu. Please, Lisa, don't confuse me. Please don't confuse me. Tell me why are you crying? Niambie mama, kuna shida gani? Eh? Mzee yuko sawa huko? Wamekupigia simu? Niambie mzee yuko sawa hospitalini? Hmm? Kuna nini? Halo, halo, vipi? Shemeji Alfred? Ya, ni mimi Richard hapa naongea. Ya, Richard wa Australia. Ya, vipi hali ya huko nyumbani? Okay. Rumonge migebuka inapatikana sana siku hizi eti. Vipi mambo ya ujenzi? Ujenzi wanaendelea vizuri? Ile pesa nilituma juzi nafikiri mliipata ili mnunue mabati na milango na simenti. Okay. Vipi mzee yuko sawa? Anaendelea vizuri? Okay. Okay, haya basi uwasalimie wengine huko. Okay, bye. Lisa, kuna shida gani? Mbona huko Burundi watu wako wote wako sawa, mzee anaendelea vizuri na kila kitu kiko sawa. Unalia nini wewe? Ah, please, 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 please. Usinifanyie hivyo Lisa. Lisa, usinifanyie hivyo. Please tell me. Au Isaac yuko wapi? Isaac yuko Chadika, yuko sawa? Jamani, huyu mwanamke kapatwa na nini leo jamani? Yes, hello, this is Richard here. Yeah. Yes, how is Isaac? Is he doing good at school? Okay, thank you. Bye. Oh my God. Na Isaac yuko wanasema yuko sawa shule. Anaendelea vizuri shule. Sasa shida liko wapi? Tatizo liko wapi mke wangu? Niambie jamani. Eh? Kwa nini unifanyie hivyo mpenzi wangu? Please. Please, please. Please Lisa, niambie kuna shida gani? Mbona nifanyia hivyo lakini? Nimekosea nini? Hmm? Usinichanganye, usinichanganye, usinichanganye please, usinichanganye. Niambie tatizo liko wapi? Ina maana hutaki kusema. Niambie mama, usipotaka kusema hautapata suluhisho lolote. Lakini ukiniambia naweza nikasaidia. Yeah, niambie. Niambie, ni shida liko wapi? Tatizo liko wapi?
Unavyofanya si vema, nakwambia mpenzi wangu Lisa. Si vema, haki ya Mungu, si vema. Mimi niko nafanya kazi asubuhi na mchana ili familia yetu iendelee, ili tufanye mambo yetu ya harusi, lakini unaanza kunichanganya hivi. Unalialia nini? Sisi ingekuwa ni siku nzuri za kufurahi furahi. Okay. Eh? Lisa. Lisa, huu ni muda wa kulala, ni muda wa kulala. Mbona uko hivyo Lisa? Tatizo liko wapi? Eh? Please Lisa, niambie, tatizo liko wapi? Eh? Si mbona kuna mambo mengi tu tunakuwa tunakoseana na tunakaa pamoja tunayamaliza. Lakini kwa nini unaifanyia hivyo Lisa? Eh? Lisa, kumbuka tumetoka mbali mimi na wewe. Usinichanganye akili yangu. Lisa. Eh? Please niambie kuna shida gani? Kwa sababu ukiendelea kunyamaza, ukiendelea kuwa jeuri hivyo, mambo yatabaki pale pale, tatizo litabaki pale pale. Hakuna suluhisho yoyote utakayoipata. Please tell me, what's the problem? Tangu natoka kazini na kukuta ukunalia na kuuliza hutaki kuniambia lolote? Please Lisa, tell me what is the problem? Ah? Kilio tu ndo unaendeleza tu. Okay. Endelea kulia, labda utalia, utamaliza, utapata jibu na matatizo yatakwisha. Lakini Lisa, eh? Mbona unanichanganya akili yangu wewe? Hmm? Niambie, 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 niambie mpenzi wangu, niambie. Okay, niambie. Okay. Tell me, what's the problem? Ndio unakuwa jeuri kiasi hicho na nakuuliza. Lakini kumbuka tulikotoka ni mbali Lisa, kumbuka tulikotoka ni mbali. Usinifanyie hivyo. Okay. Leo tu nitakubali, nitalala kavu, hakuna shida. Kwa ina maana leo unanikomesha, hutaki kulala. Ina maana unataka leo mimi nilale kavu kabisa? Okay, nitalala tu, endelea kilio chako, labda jibu lako utalipata humo humo kwenye kilio chako. Mimi nitalala kavu, kwa nafikiri mimi nitakufa? Ndio unalia tena. Ina maana leo tu umeamua nilale peke yangu, umeamua tu nilale kavu, no problem. Mimi nitalala tu, endeleza na kilio chako hicho. Alafu labda jibu itapatikana humo humo kwenye kilio chako. Lakini unafanya si vizuri. Mimi na wewe tulitoka mbali. Tulitoka mbali ukumbuke. Mimi nalala tu, hakuna shida. Mimi mtoto wa kiume. Ila ukumbuke tulitoka mbali mimi na wewe. Endelea kulia tu.